Sikujua kama
Mjomba, hizi habari unazosikia mtaani ni za ukweli na wala hazina mashaka yoyote, na ndo ambazo mimi mwenyewe zinaniumiza kichwa kiukweli. Yaani nikikaa nikitafakari kichwa kinaniuma sana.
Kwa hiyo wewe mjomba unalichukuliaje swala hili?
Mjomba, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi kiukweli nimepambana sana kuhusiana na swala ndoa yangu, lakini mwisho wa siku najikuta nimeshindwa. Nitafanya nini mjomba?
yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa.
Kwa mama mimi sio mwanao.
We ni mwanangu, lakini nisikilize binti yangu, sheria ni msumeno.
Sasa masuala ya talaka yamefuata nini hapa mama? Mama.
Wewe ni mke wa mtu, amekulipia mahari yule, amekuoa kwa ndoa halali ya Kiislamu. Leo vipi unakuja kuja tu useme tu kwamba oh, simtaki tena, dai talaka ndo urudi hapa nyumbani nikupokee kwa amani, vinginevyo anaweza katulundika sote ndani.
Mama, wewe usianganie mambo ya talaka. Sasa naondoka. Usinijua kuanzia leo naondoka. Usijui naenda kukaa wapi na kula nini.
We Samira.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu unaumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa. Yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena.
Hapo hapo ndugu yangu. Sasa ndugu yangu, samahani, nina udhuru kidogo kama dakika 5 hivi.
Haina shida bosi wangu.
Naomba univumilie, sawa?
Nakuvumilia bosi wangu.
Ah, sawa.
Ah.
Asante.
Ah bwana.
Jomba. Jomba, mjomba, jomba.
Eh, mjomba.
Ah. Jomba unalala mpaka saa hizi?
Ah, hamna bwana mjomba.
Uhakika huo mjomba?
Ah, wakia unatolewa wapi? Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam.
Kheri.
Heri.
Karibu bwana mjomba.
Ah, asante. Mjomba unalala mpaka saa hizi?
Ah, karibu sana.
Ah, asante. Sasa mjomba, mimi nimekuja.
Sawa.
Nina mazungumzo kidogo na
Sawa, na dakika moja.
Ah, sawa.
Haya.
We, kwa jinsi nilivyokumisi. Naanzaje kutokuja kwa mfano? Nikumisi mpenzi, nakuja. Yaani siwezi kukuangusha kwa kweli. Yaani leo siwezi kukuangusha mpenzi. Nimemisi vitu vyako vile. Kibonge mayele hata ana. Ah, wewe bwana, hebu acha kunifanyia mambo ya ajabu. Bwana, usiniambie hivyo. Kesho ndo bado kipo kipo, utakiona. Nakuja sasa hivi, nishapiga bodaboda mpenzi, nakuja. Dakika ngapi tu nishafika mchumba wangu. Kibonge mayele hayupo, sijui kaenda wapi, atajua yeye. Okay, nakuja. Sasa hivi hapo sichelewe.
wewe. Mjomba. Kulikoni?
Ah, mjomba, nashindwa hata pa kuelezea, lakini ukweli ndio huo.
Hivi vitu tunavyovisikia mtaani ni vya kweli?
Mjomba, hizi habari unazosikia mtaani ni za ukweli na wala hazina mashaka yoyote, na ndo ambazo mimi mwenyewe zinaniumiza kichwa kiukweli. Yaani nikikaa nikitafakari kichwa kinaniuma sana.
Kwa hiyo wewe mjomba unalichukuliaje swala hili?
Mjomba, msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Mimi kiukweli nimepambana sana kuhusiana na swala ndoa yangu, lakini mwisho wa siku najikuta nimeshindwa. Nitafanya nini mjomba?
Mjomba, kuna vitu vingine sio kila kitu ni cha kumwachia Allah. Tambua yule alikuwa ni mke wako. Si umeelewa? Na tayari Kwa pale alipofikia, amefikia sehemu mbaya sana. Sababu siku hizi nasikia amekuwa mlevi mbwa, ni mtu wa kulala vilabuni. Majuba yote tupa kule. Sasa wewe mjomba, yani I say, kwa unashindwa kuumia juu ya mke wako. Na wewe mjomba, ile swala unaliangalia tu.
Mjomba, hata mimi hapo ndo nilipochanganyikiwa. Afadhali ningekuwa mwanamke nimemchukua ni mradi, nimemchukua mwanamke ambaye ana maadili. Sasa itakuja kushangaza sasa hivi hakuna majuba, yupo kichwa wazi kama nyoka. Mjomba, nikikwambia vitu vingine vya aibu, yani ndani mwanarudi amelewa. Mimi sasa ndo namweka sawa, naangalia majirani, majirani kama waoni, lakini ukweli wanaona.
Kwa hiyo wewe unachukua hatua gani?
Na katika vitu ambavyo vinanichanganya mimi mwenyewe, kimoja hapo iko. Mke wangu ulikuwa huwezi kuona kichwa chake, mke wangu mimi.
Natoka sasa hivi. Yaani leo hakuna cha kutoka mtu hapa. Yaani leo ile. Kulingana mwanaume si anapora, sio wanaume. Kaka amenipa ulinzi na ananilaumu sana kwa nini sijalinda. Leo ndo ile yani nipe nikupe mambo ya pwani hapa leo. Uzi nini? Mwanamke anataka haya, wapi? Wapi?
Kuhusu nini?
Wapi? Unaenda wapi? Wakati ulikuwa unaongea na simu nafikiri sijakusikia. Natoka sasa hivi. Yule Bigi hayupo. Bigi hayupo, yupo nani Andunje. Bigi hayupo, nipo Andunje.
Kwa kumbe wewe umekaa unasikiza tu maongezi yangu mimi, naongea na nani kwenye simu, nawasiliana na nani kwenye simu, ndio ulichotumwa.
Na sio nakusikia na kuchunguza. Sio nakusikiliza.
Kakako ndio akupa maagizo hayo.
Ndio.
Basi endelea kusikiliza.
Wewe utoke hapa.
Nisitoke kwa nini? Wewe nani labda? Wewe nani? Nimeona wangapi humu ndani?
Wawili.
Nimeona wawili? Mbona lana mmoja?
Kuna Bigi, ngoja nikwambie kuna Bigi afu kuna mimi Andunje.
Kama nimeona wawili, mbona lana mmoja?
Una laana moja?
Basi twende tukalale mimi na wewe kwa wewe umenioa.
Wapi? Usinishawishi wewe, unaenda wapi? Usinishawishi.
Wewe una matatizo gani?
Usinishawishi kufanya vitu vya ovyo. Unanicheka mimi? Wewe hautoki.
Hebu nipishe. Shem. Shem.
Hautoki.
Usitafute ibilisi.
Mimi mwenyewe hivi wewe unajua mashetani ya kwetu wewe, unajua mashetani ya kwetu wewe.
Nipishe nipite. Nipishe nipite.
Yakipanda na kung'ata masikio mama yangu tu.
Yatajua yenyewe. Niache nipite bwana, mbona kwa hivyo?
Haupiti. Au kama vipi haupiti?
Asa mimi kitu kiuno chako cha nini?
Haupiti. Unasemaje haupiti?
Wewe.
Sawa, mke wangu mimi alikuwa mtu mwenye hekima. Mke wangu mimi alikuwa mtu wa ibada, lakini yuko wapi? Yaani marafiki ndio wamemharibu. Ogopa sana marafiki. Ogopa sana marafiki mjomba, na kichwa chako kikiwa kibovu. Wameshamharibu.
Sasa mjomba, mimi nimekuja hapa kwa sababu moja tu.
Sawa.
Mimi hili swali linaniumiza sana. Na ukizingatia mimi mke wako namjua vizuri, mke wako alikuwa ni mtu wa dini, sio umeelewa? Kama inafikia hatua mwanamke anakuwa mlevi kiasi kile, kiasi kwamba akilewa analala popote, sio bure. Sio bure, na usikubali mjomba ili swala kulichukulia kirahisi.
Mjomba, mimi nimepambana kadiri ya uwezo wangu, nimeamua nimwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Labda Mwenyezi Mungu anaweza akahukumu jambo hili, lakini mke wangu bado nampenda.
Sikujua kama yangetokea yalonifika, moyo wangu umeumia. Siku zote majuto ni mjukuu kwenye hii dunia, tunajifunza kutokana na makosa yeah. Na changamoto za ndoa zinanitesa, zinafanya nijute hata kupenda tena. Ni wangu moyo, ni moyo. Changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo, mi moyo, moyo. Changamoto za mapenzi zinaniumiza moyo. Mwanamke huna huruma, mwanamke huna haiba, mwanamke huna tasoni.